Up, what's up? What and do, what and does? It's your boy Jasper Murume. Please subscribe to KAKAJAYONLINE TV.
Hello vipi East Africa? Kwa majina najulikana kama Kaka J, Rais wa Mitindo, na kila siku nahakikisha kwamba nakupa update kuhusu wasanii wa kwako ambao wanafanya vizuri kwenye game. Kwa hiyo nakumbuka kwamba Mizizi African Homes ni watu ambao wanakupea shamba na pia wanakujengea. Kwa hiyo kama unahitaji sehemu nzuri ya kutulia, fika pale kwenye Mizizi African. Sasa leo hii nimepata bahati ya kuwa ni miongoni mwa star watangazaji bora sana ambao wanafanya vizuri kutokea pande za TZ na pia hapa Kenya. Nataka ujue ni nani. Kwa hiyo kama unataka kujua ni nani, kaa na mimi until tuweze kumaliza. Inakuwaje mwanangu?
Fresh bro, kawaida tu, vanity, vitu vya dunia hivyo.
Umetisha. Soka kama yote mwanangu. Siri nini?
Siri ni Mungu mwanangu.
Umekuwaje mwanangu?
Siri Mungu, nashukuru sana bro. Ehe.
For the first time kuna mtu anakucheki pale, nataka kujua majina yako kamili.
Mimi najulikana kama Martin Tesh, lakini pia ni mmojawapo wa wamiliki wafanya kazi wa Rick Media Group.
Okay.
Nafanya kazi ya utangazaji katika Rick Media Group, lakini pia tuna kazi ambazo tunazifanya hapa Kenya pamoja na Safaricom Base. Kwa hiyo ni mtangazaji kabisa yani. Yeah.
Umesema Rick Media Group, sio? Hiyo ni Rick, ni online ambayo iko TZ, sio?
Yes.
Na mimi nakuona hapa. Sasa inakuwaje?
Rick Media ni yetu sote, sio wa Tanzania peke yake. Yaani Rick Media ni ya vijana wote ambao wana ndoto ya siku moja kuwa watangazaji wakubwa. Maana mara nyingi hapa East Africa au sana sana niseme Kenya, kama hujasoma au una degree au diploma katika utangazaji, unaaminika kwamba wewe huwezi chochote. Ushaona, lakini sisi kama Rick Media na wanangu wengine hapo tumewafahamisha na kuwajulisha watu kwamba sio lazima usome ili uwe mtangazaji bora. Ushaona? Ya, kwa hiyo Rick Media si yetu peke yetu, na ndio maana niko hapa Kenya, kuna watu wako Tanzania, kuna wengine wako Uganda, wengine wako Rwanda. Yaani tuko Afrika mzima. Yaani ni kazi yetu, tuko popote Afrika yote.
Okay.
Yeah.
Nini ili kuinspire ukaamua mimi nataka kufanya hii course, sio course nyingine?
Utangazaji ni kitu ambacho nimekuwa na passion nacho mara nyingi. Kuna vitu ambavyo nilikuwa naona wasanii yani nikiwa mdogo nilikuwa naona wasanii wanahojiwa na watu, naona jamani mimi natamani yani siku moja na mimi niwe kuhoji mtu fulani hivi. Yani kuna mtu fulani nilikuwa naona natamani siku moja na mimi nije nikae naye chini na muhoji na muuliza kila kitu ambacho natamani kujua kuhusu yeye. Yani kwa hiyo ile hamu ya kuona mtangazaji anahoji wasanii, anafanya investigation, journalism, you know. Yani hivyo vitu vilini-inspire sana sana sana. Na mimi nikatamani siku moja nije kukaa chini na wasanii na mimi nawahoji kama nilivyokuwa naona wenzangu wakiwahoji.
Okay.
Yeah.
Rick Media ni kampuni kubwa sana. Interview ulifanyiwa ama waliona kipaji chako wakakuita ama ilikuwaje?
Rick Media ni kampuni yetu sote kama ni vile nimesema hapo awali. Kwa hiyo mimi mpaka kufika pale nilikuwa nafanyia kazi Maisha Magic. Kwa hiyo tulikuwa na show ilikuwa inaitwa Funguka Live pale Maisha Magic. Kwa hiyo siku moja niliwahi kwenda TZ nikakutana na interview moja ilikuwa inatembea sana, ilikuwa inatokea Rick Media, ushaona. Kwa hiyo jamani mimi nikaona wasee yani wanani-inspire, wananifurahisha sana, maana jamaa anaongea vizuri, sauti nzuri. Na mimi nikasema siku moja natamani pia mimi nianze kufanya kazi na Rick Media, maana nilikuwa natamani na mimi Tanzania nijulikane na sehemu zingine zile zote. Nimeishi TZ muda mrefu sana, lakini nilikuwa natamani na mimi nije kufanya kazi na wale wa Tanzania, ushaona. Kwa hiyo nika reach out kwa Rick Media nini nini, nikamwambia mimi naitwa hivi na hivi na hivi, natamani bana nije kufanya kazi na nyinyi siku moja tushirikiane. Jamaa naye kanicheki kaniambia naomba kazi zako ambazo umefanya hapo awali, nikamtumia nini nini, akaniambia amependa, na ndo hapo basi tukaanza kufanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi sisi ni kama madugu yani. Yeah.
Okay, umesema umekaa sana TZ. Kwa hiyo huko ndio nyumbani ama makazi ni wapi sana sana?
Mama yangu ametokea Tanzania, babangu ni Mkenya, lakini muda mrefu nimeishi Tanzania sana. Yeah.
Kenya unakuonaje?
Kenya ku fresh tu, sema kuna wakora wengine, wakora wasanii kiburi, waongo, wanazingua. Yaani Kenya kuna zingua tu.
Kwa hivyo ushaibiagwa?
Sana bro nimetapeliwa, nimeibiwa, mimi sikudanganyi. Da.
Acha bwana.
Ise nimetapeliwa, mimi sikudanganyi. Mpaka simu kuna jamaa aliwahi kuniuzia simu ambayo ni dami yani. I say da.
Mjomba, nataka nikuulize swali. Unajua TZ nasikiaga watu wengi hamfanyi kazi kule, mko idle sana, ndio unaonaga sana sana msanii akiachia ngoma views zinakwenda kwa haraka. Kuna ukweli na hilo? Ndio.
Watanzania Tanzania tunapiga kazi mwanangu.
Acha.
Yaani tangia Magufuli ameingia, bro, kazi tulipiga. Au kusikia kazi inapigwa sana. Sema tu Tanzania tuna support sana sisi kama Wakenya. Wakenya msupportiani. Ndio maana msanii anatoa nyimbo inakaa mwezi inapiga 100,000 views wakati ni msanii mkubwa. Tanzania tuna support. Ushaona hapo tununui views, tuna support, yani zile ni views organic. Ushaona tupo wengi alafu tuna support, tunapendana wenyewe. Sio kama hapa nyinyi mnazingua mpendane, mtaki kusapotiana, unataka wewe uwe juu ya mwenzako. Ndio maana siku zote huwezi kugrow kama wewe unataka ubaki wewe ndio unapanda mwenyewe. Ushaona ya. Sisi tuna support sana.
Okay. Kule TZ kuna rafiki yenu Baba Levo, sio? Na mimi nataka nijue kitu moja, huwezi ukafikia malengo ya kimuziki. Kwa hivyo inabidi ukuwe na chawa ndio muziki wako ufike mbali.
Amna, si wapo wengi. Marioo si msanii mkubwa. Ushaimsikiaga na chawa yote? Ndio hivyo. Kwa hiyo yaani ile ni strategy tu ya usanii kwamba yaani ni mpango tu ya msanii mwenyewe, anaona mimi nikifanya hivi na mtu fulani nitafikia sehemu fulani, lakini wengine pia wanaishi bila kiki na wanaendelea. Alikiba afanyagi makiki lakini anafanya vizuri sana.
Ndio.
Ushaona ya. Kwa hiyo sio lazima uwe na vichawa vichawa hivi au makiki makiki hivi ili ufanikiwe. Hapana. Wasanii tuna support sana, tunaimba sana.
Umesema mnaimba sana.
Tunaimba sana bro.
Lakini tunapata mnaibiana sana. Unajua wa TZ
Kuibiana. Kwa mfano.
kwa mfano unakuta mtu ametoa ngoma lakini video zinafanana na mtu wa zamani, inakuwa hamna creativity.
Ah, ndugu yangu. Sasa Kenya na Tanzania nani hawana creativity?
Nyinyi
Oh mama yangu.
hamna.
Sasa Kenya kuna creativity gani nyinyi?
Ngoma nyingi za Diamond nimeziona.
Sasa bro, hey, je, jamani sijui, yani hata sijui nikuambieje. Maana East Africa yote Tanzania ndio watu ambao wanafanya video ambazo ziko na creativity, video ambazo ziko na clarity, video ambazo ni amazing sana. Mwanzo kama unavyosema kuiga video kama vile unaonaga eti Diamond ameiga video sijui ya nani huko Marekani, bro, hizo ni hela. Ushaona Wakenya muwezi kufika hapo. Ushanielewa? Kwa hiyo sio kukopi tu. Yaani ile ni idea. Ushaona? Kwa hiyo Diamond akiona video fulani ni amazing, sio kwamba ameiga au amekopi, amekuwa inspired naye akatamani kufanya kitu kama hicho. Maana vitu ambavyo Diamond anaiga au Tanzania ambacho anaiga ni vitu vikubwa vikubwa vinavyofanya vizuri huko nje ya nchi. Ushaona? Kwa hiyo ile sio kuiga yani ni kuwa inspired na yeye anatamani afanye kitu kikubwa kama hicho. Yeah.
So mjomba, so kazi yako ni utangazaji ama kuna misha zingine ambazo unazifanya?
Ah, mimi nafanya vitu vingi bro. Vitu vingi sana.
Unajua kuna mtu ambaye anaweza kuwa anakutazama pale, maybe utajie hasa ambazo unazifanya.
Okay. Tunauza nguo, mavazi ya modern looks, designer shoes, trousers, nguo za kike na kiume tunauzaga sana. Lakini pia tunafanya kazi ya kuuza electronics, masimu, TV, magari, spare parts za magari na vitu kama hivyo. Yeah.